Mtazamaji wa Mwambela TV, hawa ni wahitimu wa mafunzo ya mazingira, usalama mahala pa kazi pamoja na afya kutoka mikoa tofauti watakaokwenda kutoa huduma kwenye mradi wa bomba la mafuta wakiwa wamehitimisha safari yao ya miezi 12.
Kupitia mafunzo haya tuliyopata, tupo well competent na pia tuko tayari kufanya kazi katika miradi yoyote tu, huu bomba la mafuta na miradi mingine inayokuja mbeleni.
Kwa hiyo jukumu langu kubwa kutokana na haya mafunzo ambayo nimepata ni kuhakikisha kwamba mazingira yanaachwa vile vile kama alivyokutwa, na hata baada ya hizi shughuli basi lile eneo la pale Chongoleani lisiharibiwe wala liendelee kutumika kama ilivyotumika.
Elimu niliyopata itanisaidia kuhakikisha kwamba kazi zote zinaenda kwa usalama, kama tunavyojua katika shughuli zozote za ufundi ama shughuli zozote zile ambazo zinafanyika katika mazingira, usalama ni kitu muhimu.
Kwa hiyo shughuli kubwa ambayo inaendelea pale ni kutengeneza matanki ambayo yatahusika kutunza mafuta ghafi hayo kabla hayajasafirishwa kwenda nje.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Tanga Dalmia Mikaya, yeye anatumia nafasi hiyo kutoa rai kwa vijana hawa.
Nitoe wito kwa vijana wetu, tutapewa mafunzo haya lakini pia tutapata ajira. Tutumie hizi fursa vizuri, tusiende tena tukahujumu au tusiende tena tukafanya vile ambavyo havipaswi kufanyika.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyoambatana na ufunguzi rasmi wa mafunzo kwa wanafunzi wengine wapya 170 alikuwa kamishna wa mafuta na gesi Michael Mjija.
Kwamba bomba hili litatekelezeka, kwani utekelezaji wake unakidhi viwango vya kimataifa katika masuala mbalimbali ya kimazingira, haki za kibinadamu na kwa maslahi ya sasa na ya vizazi vijavyo. Hivyo serikali inawatoa hofu wa Tanzania na kuhakikishia kuwa mradi huu utatekelezwa kama ulivyopangwa kwa kuzingatia taratibu na sheria za nchi na taratibu za kimataifa.
Ifahamike kuwa bomba la mafuta ghafi hapa nchini linapatikana katika mikoa 8 na wilaya 24, kata 134 na vijiji zaidi ya 180, na wenye dhamana kuu ya kuratibu shughuli zake kwa hapa nchini ni Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPCD. Hii ni Mwambela Online TV, we represent you. Mimi ni Juma Mgano.